Karibu, tunakwenda sasa hivi moja kwa moja katika kikao cha kuweza kuzungumzia masuala ambayo yanatuhusu kwa njia moja au nyingine katika ujenzi wa taifa, ikiwa ni siku ya Alhamisi pamoja na Lulu Hassan, na kama unavyojua Alhamisi huwa tuko kila siku na daktari mwanasheria Alutalala Mukhwana ambaye ashafika karibu sana katika studio zetu za Sema na Citizen na bunge la Wazalendo ambao wana mchango mkubwa sana kuweza kuwakilisha baadhi ya maoni ambayo yapo na Wakenya tofauti tofauti kutoka kaunti zetu 47 ambao pia nao kwa studio. Ni karibu sana wazee wangu kwa kufika katika siku hii ya leo. Na swali katika siku leo tunauliza, je, safari ya vita dhidi ya ufisadi ipo vizuri? Je, safari yetu dhidi ya vita dhidi ya ufisadi ipo vizuri? Zungumza nasi kwa 22422. Alafu pia vile vile unaweza jaribu kuwa nao katika mitandao ya kijamii ikiwa hashtag yetu ni Sema na Citizen. Kwa kweli vita dhidi ya ufisadi vimekuwa na changamoto kubwa sana. Na wenyewe wanasema kwamba gangaganga ya mganga huwa inalaza mgonjwa na tamaa. Tumeweza kuona gangaganga kwa miaka mingi kwamba tunabadilisha huyu, tunaleta huyu, tunatafuta huyu, tunafanya hivi. Ili mradi kila mtu ana kusudio la kuweza kumaliza na kuweza kusitisha ufisadi hapa nchini Kenya. Baadhi ya wadadisi wa masuala ya usalama wa taifa, ufisadi, wanasema kwamba safari hii tupo mahala pazuri. Kimtazamo wako, kauli za wadadisi hawa unaziafiki kwa 100% au la?
Asante sana kaka Rashidi kwa mwaliko wako kama kawaida, na nashukuru. Kwa maoni yangu ni kwamba wajua, wakale walisema kwamba kisiki kilichomshinda babako kuking'oa si rahisi wewe utakuja kuking'oa. Maana yake ni kwamba historia huwa ni muhimu katika kutupatia mwelekeo tunakoelekea kama taifa, na tatizo la ufisadi lisiangaliwe kama ni tatizo la juzi. Ukiliangalia kama la juzi, basi utaafikiana na hao wanaosema kwamba tuko katika hali nzuri. Lakini ukiangalia katika mtazamo wa kihistoria, ijulikane kwamba ufisadi ulianza pindi tu tulipopata uhuru mwaka 1963. Na ndio maana unasikia kila mara wakereketo mabadiliko katika taifa wanapoanza ukereketo wanasema kwamba historical injustices, kwamba dhulma za kihistoria.
Dhuluma za kijinsia.
Na hizo dhulma za kihistoria humo humo ndimo kuna ufisadi katika nyanja zote za taifa. Na ili mradi hatujatatua dhulma za kitaifa, hizi juhudi zote zitabaki tu ni kama ambayo unachakura juu ya tatizo, lakini tatizo lenyewe hujalibomoa. Kwa hivyo kwa maoni yangu kweli dalili ni nzuri, lakini ukiangalia historia yapo mengi ambayo kama hayajabadilishwa na kutatuliwa kwa mwisho, basi hii sura ni ya sasa
Lakini unaposema dhuluma za kijinsia, kwa kifupi tunaweza kuangalia kauli za kihistoria ni kwamba palikuwa na ile tume ya uwiano na maridhiano kama unavyoikumbuka, na mojawapo ya kusudio lake ni kuweza kuangalia hizo dhuluma za kihistoria na ripoti ikaweza kutolewa.
za kihistoria. Naam. Na maridhiano. Naam. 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 Sasa hapo ndio umegonga ndipo. Maana hii tume katika lugha ya Kimombo Truth and Reconciliation, ambayo ikiongozwa na marehemu Balozi Kiplagat.
Naam. Naam.
Unakumbuka kwamba wakati ilifikia wakati wa kuandika ripoti yake kulikuwa na vurugu kubwa kwamba wengine walilazimishwa kutoa aya fulani, kutoa ibara fulani katika hiyo ripoti. Mwishowe hiyo ripoti ilipofika haijaangaziwa wala haijatekelezwa. Na ndio maana wengi sisi tumekuwa tukisema badala ya kutuambia kwamba tuna chombo kipi ambacho kitatatua matatizo yetu, wapo walioshughulikia haya matatizo tunaambiwa sasa tutayatatua kwa mfano kupitia BBI. Samahani kulizungumzia BBI. Kwa mfano Tume ya Haki na Maridhiano yake Ambassador Kiplagat marehemu ilipendekeza kwamba maswala ya dhulma dhidi ya jamii zisizo na ushawishi mkubwa, minorities katika lugha ya Kimombo, zishughulikiwe. Ilipendekeza kwamba ukabila hautotatuliwa hadi yale mapendeleo katika ugavi wa rasilimali za kitaifa yatakapotekelezwa. Sasa je, iwapo hiyo tume imewekwa kando, kuna moyo thabiti wa kubadilisha yale ambayo yalinuia? Ikiwa jibu ni la, na mimi kwa imani yangu ni kwamba hamna moyo thabiti, basi haya ni ulimbwende tu, ni urembo wa juu.
Lakini bado kuna tatizo.
Makovu yapo.
Na bila shaka kauli nzito kutoka kwa Daktari Alutalala Mukhwana anasema kwamba kuweza kupiga vita ufisadi, twende baadhi ya zile ripoti kama hizo za haki na maridhiano, kwenda kuangalia baadhi ya ripoti kama zile za Ndung'u report, miongoni mwa ripoti nyinginezo. Tukizifanyia kazi tumefaulu. Waliopo wana uwezo, waliopo wana ishara kwamba wanaweza, lakini kama tutaweza kutatua yale itakuwa vipi? Tuweze kusikia waliopo wanasemaje, maanake wao wanaamini kwamba wanafaulu endapo sisi wa Kenya tutawapa ushirikiano wa 100%.
First DPP, I can say, who is a polished field officer. And investigations, he knows very well because he was by capacity of his responsibility. He was an investigator in as much as he was in the intelligence. He was an operational man. This guy has commanded in good operations, which even we did together.
And I think the president also has picked individuals who he believes can work together. If you look at the Inspector General, he's a colleague of mine. The EACC director was a former colleague. And we are able to sit down and agree.
I have given instructions that all these corruption cases, when a hearing starts, it will be heard today, tomorrow, continuously until they are finished. Kwa hivyo naomba wananchi muwe na subra, muwe na subra tafadhali. If we send somebody to prison who has not been heard, that is already a miscarriage of justice.
Naam, nafikiri umeweza kusikia kauli kwamba DCI anasema kwamba kweli DPP ana uwezo, ana tajriba ya kutosha, ana uzoefu wa masuala kama haya kule alikotokea. DPP anamzungumzia vizuri pia vile vile Inspekta Mkuu Jenerali wa Polisi Bwana Mutyambai, na pia vile vile anamzungumzia Bwana Twalib ambaye anashughulika na masuala ya kupambana na ufisadi na maadili. Inamaanisha kwamba hichi kikosi kina nia nzuri, kina uwezo wa kuweza kufaulisha masuala kama haya. Na pia unaweza kuangalia Bwana Maraga anasema kwamba tuwe na subra, lakini kesi za ufisadi zitaendelea. Kile kikosi ambacho mmekiona pale kinaonyesha wazi kwamba kitapambana na ushirikiano wetu sisi kitafaulu. Kimtazamo wenu kwa yale ambayo yamekuwa yakijitokeza hivi karibuni katika vita dhidi ya ufisadi, safari yetu ipo pazuri ama ipo pazuri safari ya vita dhidi ya ufisadi?
Mimi kama Tabu Charles, chama na Bunge la Wazalendo, kwanza ningesema ni asante kwa mwaliko huu. Masuala ya ufisadi tumekuwa tukiangazia si kwa kupiga siasa tu, pia ni kuandika angalau kuweka mkakati na kutoa maono vile serikali inaweza pambana na hii ufisadi. Na sisi kama wabunge wa Wazalendo, sauti ya wanyonge, tumekuwa tukisema kwamba chanzo ya ukosefu wa kazi inakuja na hii ufisadi. Lakini shida yetu tunakimbilia zile state agency ambazo zimewekwa pale kuangazia ama kuchukua hatua, lakini hatujaangazia bunge, maanake sheria zote zinatungwa bunge, na hiyo bunge ndio imeacha mwanya ya ufisadi. Kama bunge ingeweka mikakati ya kutosha ipelekwe pale, baadaye ikishapitishwa, hapo ndipo koti itatumia kushika watu. Lakini iwapo kama bado hawa wabunge ambao tunawategemea kupitisha zile sheria hawajaweka zile mkakati vizuri, inapata kwamba kuna changamoto, maanake hawa wafisadi wanapata mwanya pale, na hawa wafisadi wengi wao unawapata wako bungeni, magavana na wengine wakuu wa serikali. Sasa ndio tunasema kwamba kwanza tutengeneze masuala hapa bungeni, ndiposa zile sheria zitatumika pale kotini. Ukiangalia zile kesi zimepelekwa kotini, ziko sawa kabisa na tuna imani na koti. Na kitu ya pili pia, serikali imechukua hatua mzuri. Hatuwezi sema kwamba tunailaumu, tunaipiga hongera. Na tunasema kwamba izidi kuweka mkakati. Na hiyo kwa hiyo mkakati tutafaulu mbeleni, manake tutajirekebisha tukienda.
Bwana Chacha, nafikiri anapozungumza hapo Bwana Tabu ni kama anasema kwamba juhudi ambazo zinafanyika na zile asasi ambazo zimeweza kutwikwa majukumu haya, juhudi zile zitaambulia patupu wakati hakuna sheria madhubuti bungeni ya kuweza kuwapa nguvu kutekeleza majukumu yao.
Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Serikali ya Kenya wao wanajua nini wanafanya, na anayedanganywa hapa ni mwananchi. Tumefuatilia mambo kwa makini sana, tukagundua kwamba mwanya upo bungeni, na ndio maana ukimwangalia Patrick Lumumba wakati alikuja akapewa kitengo hichi kwa ajili ya kudhibiti ufisadi, aliwahi kuondolewa. Wasiotaka mambo haya ya ufisadi yaishe ni wabunge, si rais, si nani, kwa sababu kazi kubwa ya mahakama ni kutafsiri sheria zilizotungwa na bunge, Na kama bunge hili limetunga sheria ambazo zina mwanya, unapompeleka mfisadi pale lazima atashinda kesi, kwa sababu Wakenya wao wanaona kwamba mahakama haziwafungi watu hawa, lakini si hivyo. Mahakama inatafsiri sheria iliyotungwa na bunge. Mwisho wa siku inakuja pale, wanakuja wanaangalia, na hapa kuna mwanya, ndio maana huyu mtu amepenya. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima mahakama itamwachia huyu kwa ukosefu wa ushahidi, na huyu mtu tayari alishabeba mahela anayo ndani ya nyumba, mabilioni ameyalalia. Shida ina bunge, shida haina mahakama. Lakini
Na labda pengine kwa kifupi tu kwamba kama mnasema kwamba maanake unaona kwamba hizi asasi zimeweza kupewa majukumu yake na zina nguvu ambazo zinazilinda kwa mujibu wa sheria. Ni mapungufu gani ambayo nadhani kwamba ameweza kuchangiwa na wabunge kutoweza kuikaza sheria ambayo mapungufu hayo yamelemaza ama yanatiza safari hii ya vita dhidi ya ufisadi?
Kule Ghana kuna waziri mmoja kwa jina anaitwa Edward Rioba, katibu mkuu wa bunge la Wazalendo Kenya.
Kwa kuweza kujitambulisha pia, labda pengine watu wakufahamu.
Kule Ghana kuna waziri mmoja alikuwa mwanasheria anaitwa Dimafo. Dimafo huyu alitunga sheria ya kuwakandamiza wale watu ambao wanafanya kazi ya ufisadi. Watu wakamwambia hata sheria hii itakukuta hata wewe unavyoitunga itakuangamiza hata wewe mwenyewe. Yeye alivyotunga ile sheria alikuwa anajua kabisa inawaangamiza wale, lakini kesho yake alikuja ikamgeuka. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, wabunge hawa wanajua sheria hii wakiitunga kesho italalia kwao. Na ndio maana unaona wao wanakuwa wajanja, hawataki kutunga sheria zile ambazo wanajua kesho zitawageuka, kwa sababu watatoka kwa mamlakani na watakuwa wameiba mali ya umma, itawageuka wao. Ndio kunakuwa na ushida hapa katika ufisadi ulioko katika nchi hii.
Naam, na unapozungumza hivyo kwamba Rais Uhuru Muigai Kenyatta anaamini kwamba tupo pazuri, tuweze kusikia kauli yake. Anasema kwamba hivi sasa ni mundu humundu. Anasema kwamba shauri yako, usipojipanga kama uweze kuwa mwadilifu katika majukumu yako utaweza kujipata mahali pabaya. Ana imani na ameweza kutoa onyo kwamba kama hautaangalia majukumu yako vizuri, ukaacha ubadhirifu wa fedha, ufujaji wa fedha na ufisadi, utajipata mahali pabaya. Kauli inaonyesha kwamba kweli safari hii kwa mujibu wake inaelekea mahali pazuri.
Hata nyinyi here in the port, my friends, we are monitoring and we are watching. Tunajua ile pesa mlikuwa mnataka kutumia kule na ile tumetumia na ile mlikuwa mna intend kutumia. We know. Tunajua vile mnapanga panga huko, slow down huko, sijui nini, ati ndio mizigo iingie. Anyway, tunaelewa. Na mimi nataka niwaambie wote, kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please, msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you, hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda. So kila mtu pahali alipo fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Na umeweza kumsikia Rais Uhuru Muigai Kenyatta kwamba hawa wazee wameamua kufanya kazi, na kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba anakiri kwamba endapo rais aliye madarakani anaweza kuwapa uhuru wa zile asasi kufanya kazi zake na kutoegemea kwamba anayeandamwa ni rafiki yako, ndio maana anatumia masuala ya simu kwamba mimi sitaweza kuingilia kati kwamba ati ni swaiba wangu anahusishwa na ufisadi kwamba niwapigie simu, la hasha, nimewapa uhuru.
Naam.
Inamaanisha kwamba ule uhuru ambao ameweza kuwapa matunda yake ndio haya, na ule uhuru kimtazamo wake utazalisha matunda mengi zaidi katika vita dhidi ya ufisadi.
Ni ukweli Rashidi, kwa sababu tatizo kubwa tulilonalo katika kupigana na ufisadi ambao mimi huita wizi. Wewe ukiliita ufisadi unaipatia urembo. Ukweli ni kwamba ni wizi wa mali ya umma. Tatizo kubwa linatokana na wanasiasa, kwa sababu siasa zimekuwa ndizo twala siasa tuamkia siasa. Na rais amelipata pale, amesema kwamba simu sasa zimezimwa.
Ni kukiri kwamba tatizo kubwa lililokuwa likiwaandama wanaopiga vita vya ufisadi ni kwamba wanasiasa walikuwa wanaingilia. Na mimi nishasema mara nyingi kwamba ambaye atalichinja jinamizi la ufisadi katika taifa hili ni mwana wa Jomo, hamna mwingine. Maana yeye ndiye aliye na mamlaka kuliko mwingine yote katika taifa. Yeye ndiye aliyeapa kuitekeleza katiba bila mapendeleo. Yeye peke yake ndiye ambaye hawezi kushtakiwa mpaka ameng'atuka uongozini. Kwa hivyo katika lugha ya Kimombo, yeye peke yake ndiye akona ile inaitwa immunity from prosecution. Na hakuna mwizi aliye mkubwa kiasi gani ambaye hawezi kumwandama. Kwa hivyo wakati Ndegwa Muhoro alikuwa ndiye mkubwa wa DCI na sasa ni Bwana Kinoti, mbona wakati wa Bwana Kinoti mabadiliko yanaonekana kama ambayo yameanza kuonekana, na wakati wa Ndegwa Muhoro hakuonekana mabadiliko? Si Uhuru mmoja huyu ndiye alikuwa rais?
Lakini kumbuka kwamba kuna wakati aliwafokea. Kuna wakati aliwafokea akamwambia kwamba mnataka nini? Mmeweza kupewa majukumu amfanye kazi. Kumaanisha alikuwa anaonyesha wazi kwamba nimewapa uhuru lakini mnalala kazini.
Nataka nikumbushe mazungumzo yetu hapa wiki jana na Mheshimiwa Osoro akisema kwamba mara nyingi hawa wakubwa wanapozungumza inakuwa ni PR.
Hawa wengi.
Mbunge alisema hapa, alisema kwamba wakati ukimuuliza inakuwaje sheria ya jinsia ya bunge, rais aliwahimiza mpige kura, Raila Odinga aliwahimiza, lakini hamkupiga kura ili wamama wapate thuluthi zao.
Naam, kweli.
Akasema kwamba mara nyingi wale mabwana kuhusu hilo jambo ilikuwa tu ni kufanya PR, manake waonekane ni watu wazuri. Mazungumzo yote yanayotoka kwa rais, naamini kwamba iwapo rais ana nia kwamba yatekelezwe, yatatekelezwa. Na sababu tunayoona tofauti kwa sasa ni kwamba wakati huu kwa mara ya mwanzo, kwa maoni yangu, rais ameamua kwamba sasa wacha ufisadi utokomee. Na maana hii ndiyo amewachagua wale mabwana watatu sasa ambao wanasimamia, wawili, Bwana Kinoti na mkuu wa DPP, wote ni wanahusika kuwa ni majasusi. Kwa hivyo amewachukua jamaa ambao kazi yao ni jamaa majasusi kuja kusimamia kupiga ufisadi. Pili, ufisadi utaangamizwa ikiwa rais akishawachilia bunge nalo, kwa sababu bunge ndilo liko na jukumu la kuwachunga wafanyikazi wengine wote, inaitwa oversight katika serikali. Bunge nalo liwe si lenye kubebwa tu, bunge liwe ni lenye kusimama kidete iwapo kuna shutuma fulani ambayo inahusiana na ufisadi. Angalia kwa mfano sasa leo Mau. Mara nyingi tumelia kwamba msitu wa Mau ukiangamia sote tuangamia, na tumeanza kuona madhara yake. Leo hii wanasiasa wa bunge wanapiga vita hiyo kazi ya kuhamisha wananchi, ili hali tufahamu kwamba si jambo la mchezo. Kesho, kesho kutwa tutayaona athari zake zikitupata, lakini wanasiasa sasa wanalipiga.
Athari zake ni kwa taifa zima kwa ujumla.
Huu ni ufisadi, maana baadhi ya wanasiasa hao wako na mali katika Mau. Kwa hivyo iwapo wabunge watafuata mkondo aliofuata mwana wa Jomo kwamba sasa hamna siasa kuingilia mambo ya vita dhidi ya ufisadi, kakangu, mabadiliko utayaona si kesho, utayaona leo.
Na ukiangalia kwamba ni kwamba licha kwamba wanasiasa wanaweka siasa, ukiangalia Waziri Keriako Tobiko anashikilia kwamba tutakwenda tumalize mitihani lakini kutoka watu wataondoka.
Naam.
Na maanisha kwamba hata yeye anafuatilia ule mwito ambao rais ameweza kuchukua kwamba lazima aandae mazingira mazuri kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo kabla muhula wake wa pili kama rais kuweza kukamilika. Je, bunge la Wazalendo pia linaamini kwamba kweli rais hivi sasa ameng'ata meno kuhakikisha kwamba potelea mbali, lakini nchi lazima iweze kunusuriwa kutokana na janga la ufisadi? Tazungumza mengi na wao baada ya muda usio mrefu. Zungumza nasi kwa 22422. Wanasema pakisu usipatie panga. Tarudi baada ya muda usio mrefu.
Na vita dhidi ya ufisadi. Je, mnadhani kwamba safari ipo vizuri? Inaanza na wewe Nicky Gitonga kutoka Kwale.
Asante. Wakazi wa Kwale wanahisia mseto kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi, wengine wakisema kwamba basi vita hivi dhidi ya ufisadi ambavyo vinaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta ni vya kikweli kweli, lakini wengine wanasema kwamba ni vya kupakana mafuta kwa sababu wale washukiwa wakuu wamekuwa wakishikwa na kupelekwa kotini na baadaye kuachiliwa baada ya kutoa ile dhamana, na wakisema kwamba lakini waizi wa kuku hushikwa na kufungwa hata miaka 7. Wanashangaa, je, hii sheria ni ya walionavyo na wasiokuwa navyo uponzwa. Wacha nijiunge na Lalibaya hapa kwa kifupi. Je, vita dhidi ya ufisadi ni vya kikweli kweli na serikali imejitolea? Anza na majina.
Na majina anaitwa Lalbai kutoka Ukunda. Kila tukiangazia tuona ufisadi ni kama twapigwa chenga sisi wananchi wa hali ya chini, lakini wao wenyewe zaidi wakubwa ndio wanajua wanakula mapesa na hawapelekwi kokote, lakini anayepelekwa kotini zaidi na kufungwa naona ni mlevi wa tembo la mnazi au mlevi ambaye kashikwa na sigara ambayo ya kulima shamba ndio atapelekwa huko akafungwe. Lakini wale wenyewe hasa wanaodidimiza Kenya hakuna mpaka sasa hivi walichochukua zaidi, mbali ya Uhuru Kenyatta kukaa nao hapa kwa hapa, lakini bado hawajaheshimu mwito wa rais.
Kwa hivyo Rais Kenyatta afanye nini?
Rais Kenyatta aniangalie juhudi zake na wale anaowatuma zaidi waangalie mshikamano na security yake iangalie zaidi, na mpaka huu ufisadi pia ndani ya matrafiki na nini umerudi tena barabarani, road block zimerudi kama kawaida. Kwa hiyo mwananchi bado ananyanyaswa vile vile.
Asante, asante. Huyo ni Lalibai amesema kwamba ufisadi bado upo na umechacha. Na una maoni gani pengine kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi ambao unaendelezwa na serikali?
Kwa majina naitwa Kennedy Okech, mkazi wa Ukunda. Mimi nashukuru kwa Rais Kenyatta kwa ile hatua anazozipiga, lakini bado kidogo tunaona changamoto. Bado tunashangaa sisi kama vijana tuko kwenye kazi zetu, kama mimi dereva wa tuktuku hivi, tuko kwenye kazi zetu, lakini bado tunahangaishwa hivyo hivyo. For example, tukienda kama feri tunataka kuvuka Mombasa, tunalipa kodi pale, tunalipa tax vizuri sana, wala huwezi lipa ya kupungua. Hapo tunaona shida, maanake
Ufisadi wewe pengine wapiganiwa vipi?
ufisadi hapo kuna ufisadi bado. Tunaomba Rais Kenyatta apigane na ufisadi, aendeleze nguvu zake zote kwenye ufisadi kabisa, ili tupate kusaidika, kwa sababu washukiwa, mimi naomba kabisa kabisa kwa rais, kama ananipata vizuri, mshukiwa wa ufisadi asipewe hata dhamana hata kidogo, ni awekwe ndani.
Na wale washukiwa pengine?
The same, yeye ni the same na yule mtu mwenye anaiba kuku mtaani, anafungwa miaka 7. Na hiyo sio vizuri. Tunashindwa Kenya, ni walio nayo na wale wasiokuwa nayo wanashindwa kuishi.
Asante. Umesikia wenyewe wanasema, je, hii sheria ni ya walio sheria ya kupigana na ufisadi, je, inawanasa tu wale ambao hawana ama hawanani, lakini wale matajiri na ambao wamejijazia matumbo basi wanaonekana hukwepa msumeno wa kushikwa na idara ama idara husika za kukabili ufisadi. Hao ni maoni ya wakazi wa Kwale wakisema kwamba vita vya ufisadi bado vinaonekana si vya kikweli kweli, bali vya kupakana tu mafuta kwa chupa ya mgongo. Narudi kwenu studio.
Naam, tukitoka Kwale mtazamaji, tunaelekea hadi eneo la Kapenguria, tunaungana naye Collins Shitiabai. Collins, sijui kwamba hisia za wakazi wa eneo hizo ni zipi na mapendekezo yao pia ni yapi kutokana na vita dhidi ya ufisadi?
Lulu, wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hapa mjini Kapenguria wanasema kama serikali inataka kushinda vita dhidi ya ufisadi katika taifa hili lazima ifungue ama igatue vituo vya kuripoti ufisadi, kwani nimekuwa nikizungumza na baadhi ya wakazi hapa wanasema hawajui labda ufisadi umefanyika pahali fulani, hawajui wataweza kuripoti wapi, ni kwa sababu vituo hivyo havipatikani hapa. Lakini moja kwa moja nazungumza na baadhi ya wakazi hapa waweze kutuambia, je, vita hivi ndio ziweze kushindwa karibia ndio tuweze kushinda vita dhidi ya ufisadi, inafaa tufanye nini?
Nashukuru sana. Kwanza naitwa Ashono Wendo, mimi ni mkazi wa Makutano hapa. Vita vya ufisadi nimeona DPP na D nini hao wamefanya vizuri sana, wameng'ang'ana sana kuhakikisha kwamba hao watu wanashikwa na kupelekwa kotini, lakini shida penye iko ni hapo kotini, kwa sababu imekuwa ni kama weekend cell, Hao wanashikwa weekend, Monday ikifika wanaachiliwa. Kesi ambayo wanafanya kubwa sana ni ya kutafuta dhamana yao. Wakishafanya dhamana hakuna tena kesi tena inaendelea, kwa sababu ukiangalia hata kwa TV zile kesi zenye zimepelekwa huko zote na DPP hakuna hata moja imeweza kuisha, hata hakuna hata moja yenye imeanza kuanza. Kwa sababu gani? Kesi ambayo wanafanya pale kotini ni kesi ya dhamana peke yao. Wanafanya kesi kubwa sana kwa sababu kuhakikisha kwamba watu wameachiliwa na dhamana, alafu inaishia hapo. Alafu pia kuangalia mahali pengine ni hapo kotini. Kotini pia lazima tuangalie hizi kesi za, kwa sababu ukiangalia kesi zingine zinapelekwa mbio mbio sana, lakini kwa sababu hizi ni kesi za ufisadi na ni kesi ambazo zinahusisha pesa mingi, wakishapata dhamana yao kama ni milioni 2, hiyo pesa ingine ni kama hawa watu ya kotini wanaacha, kwa sababu hiyo kesi haifanywi tena. Ukiangalia vizuri hakuna kesi inafanywa. Alafu tena tukiangalia tena upande mwingine ni kwamba Wananchi sisi tumehakikisha kwamba sisi ndo tunaeneza ufisadi kwa sababu tumekataa kujitolea ili kuhakikisha kwamba ufisadi huu tumemaliza katika nchi yetu.
Ili tushinde vita dhidi ya ufisadi, je, unafikiria taifa la Kenya linaelekea pazuri katika vita dhidi ya ufisadi?
Kwa vita dhidi ya ufisadi naweza sema tumejaribu kuchukua hatua, lakini kwa wale wenye wako kule juu wanafaa kuwe example kwa sisi wa Kenya. Sisi kama wananchi tumejitolea kupigana na ufisadi, lakini wale ambao ni viongozi wanafaa watushike, wanafaa waonyeshe kama example. Wakati mmoja ama wawili wameingizwa ndani, pia sisi tutachukua hatua. Sisi wenyewe tutapigana na ufisadi hapa katikati yetu, na tutachukua sisi wote pamoja, ufisadi itaisha.
Umejitolea namna gani? Umesema nyinyi kama wananchi umejitolea, wewe umejitolea vipi?
Mimi wakati kama mchuuzi hapa Kapenguria, wakati Kanjo anataka kutoa kitu kidogo kwa sababu maybe mwingine hajalipa license, namwambia mimi sitoi, kama ni fine nipige fine, napiga fine, nachukuliwa fine.
Hayo ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi hapa mjini Kapenguria, ambao uliona kuna baadhi yao wanasema wamejitolea kimasomaso kupigana na vita dhidi ya ufisadi, na pia kuna baadhi ambao walikuwa na laumu idara ya mahakama kwa utepetevu katika kusikiza kesi za ufisadi. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, kwako Lulu Hassan pale studioni.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai kutoka Kapenguria. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kukumbusha swali ni kwamba tunauliza, je, unadhani kwamba safari yetu ya vita dhidi ya ufisadi ipo vizuri? Mmoja hapa amesema haiendi vizuri kwa kuwa kuna mmoja anasema safari inakwenda vizuri tu, ila madereva wote ni wafisadi, baadaye tutazungushwa turudishwe pale pale tu. Mtazamaji, ni maoni yako, zungumza nasi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @Citizen TV Kenya, hashtag Sema na Citizen.